Jambo lingine namaliza nalo, qaulu inna Allaha ma'a sabirin. Kuna kauli watu wanaisema inna Allaha ma'a sabirin ni inda dukhuli almasjidi wal imamu raki'u, wakati mtu anapoingia msikitini hali ya kuwa imamu amerukuu, akimkuta kwenye rukuu, basi mtu asema inna Allaha ma'a sabirin. Haya ni maneno ya kizushi. Inawezekana huku kwako wewe useme inna Allaha ma'a sabirin na utasema maneno mengine yoyote, lakini hakuna riwaya sahihi, hakuna riwaya iliyokuwa sahihi. Ukimkuta imamu yuko katika rukuu, wewe kuna maneno ya kusema eti imamu akusubiri hapa, la, bali mafundisho yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ataitumus salata fatu bisakinati walwaqar, pindi mtakapoiendea sala basi iendeeni sala kwa utulivu na upole. Haya ndio mafundisho yalivyokuja, ndio hadithi sahihi zimekuja hivi. Wewe unatakiwa unyate taratibu, unakuja katika swala, hakuna maneno ya kuongea. Ama maneno yuma iwe inna Allaha ma'a sabirin, ama useme si alhamdulillah, ama useme takbir, vyovyote utakaposema, huo ni uzushi. Na sisi katika msikiti huu haturuhusu uzushi, bali sisi tunakemea uzushi, kwa sababu tunajua kwamba uzushi sio dini, bali uzushi ni laana na sababu ya umma wa Kiislamu kuangamia, watu watakapomwacha mtume wao wakaamua kuzua ya kwao. Nasallallahu salamata wal.